Opa Mwanga wa Mwananyamala
Mkazi wa wapi? Mwananyamala wapi? Labda ungetufafanua vizuri. Mwananyamala wapi?
Kisiwani.
Kwa nini jana mmeshindwa kupiga kura?
Jana tumeshindwa, tulianza vizuri tukaandikisha majina vizuri. Tulivyomaliza kuandikisha majina yale masanduku ya kuweka nani kura yakaja. Sasa baada ya wakaanza leteni namba 21, wakasema tupo. Badala ya kuendelea 21 mpaka 16, wakaita tena kutoka namba 1 wakaenda namba 16. Tukaenda wote, wakaenda tena namba 16. Hapo tulivyosimama pale wakatoa, kuna karatasi fulani waliitoa. Kwa kweli ile karatasi ilikuwa na majina, watu ndio wa kwanza kuleta fujo pale,
Kwa majina hayakuwepo kwenye orodha.
hayakuwepo
Majina yaliyoko kwenye yaliyokuwepo.
yale, yalitolewa chini ya mengine, ndo wale watu ndo walikuwa wanalalamika, na ndo yani sisi tulishangaa vita kutokea, kwa sababu ni fujo ilitokea kubwa.
Ulishuhudia yale?
Ndio
Kwa hiyo leo ndio mnatarajia kupiga kura.
leo tunamuomba Mungu tupige kura,
Waongo wao ndo wanaharibu uchaguzi.
ndio tunayasubiri.
Karatasi nitakufafanulia.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Asha Hamidu Dibwe, natoka Mwananyamala kisiwani kwa Kidile.
Tatizo ni nini?
Tatizo mimi hapo nao niona. Sisi tulitoka chama cha CUF tukaja CCM, tuko kama 800, tulikuja na Chachala na tumepokelewa na tumeshasajiliwa. Tumesajiliwa kwenye zile vile vinani vya tronic na karatasi hivi hapa tumepewa namba, lakini bado kadi hatujapewa. Umeshaona? Kwa hiyo hadi katibu wa wilaya amekuja jana ameongea. Sisi tumeshasajiliwa kwa mfumo, lakini kadi bado hatujazipata, na majina yalikuja machache waliyatoa ndio waliobandikwa pale. Kwa hiyo yale majina yalokuja, kuna baadhi wengine pale hawajabandikwa, ndio wakaambiwa haya majina kama mtu akisomwa pale hayupo, anachukuliwa anasoma katika ile leja, anapiga kula. Wao wanakataa, hawataki tutumie ile leja, wanataka mpaka tuwe na kadi ndio tupige kula. Wanasema CCM sio yenu, si mmeivamia, rudini mlikotoka. Na sisi tunaambia CCM tunayo na tunatamba nayo, ndio tumeshaingia.
Kwa hiyo majina yenu yako kwenye orodha.
Yako kwenye orodha na leja na tumeshasajiliwa, hatuna kadi tu. Ndio lolongo toka jana unaona ugomvi tu mpaka wanachelewa kupiga kula, tatizo majina. Kwa yule mama ni muongo, anasema majina sio yametolewa chini, muongo. Ndio CCM tuliowakuta wanatukataa.
Asante. Ngoja na wewe. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharifa, narudi tena kama unanikumbuka.
Ndio Sharifa.
Niliongea kule tawini kwamba kinachofanyika hapa sisi tumekichoka. Kama viongozi wetu wa tawi wamelishindwa, waweke mikono chini, waseme bwana, kisiwani tumeichoka, tumeishindwa, tawi ligaiwe, kisiwani ubakie kama mtaa, kwa sababu kila mwaka tangia nipo chekechea uchaguzi kote unafanyika, lakini sio kisiwani. Na kama unabisha mama, utasikia tangazo leo unagairishwa tena, tutaambiwa kesho. Hawawezi wachukue majina ya wagombea watano wa mwenyekiti wa serikali za mtaa waliochukua kadi hapa, wayapeleke huko wilayani au mkoani, wakachagua viongozi wao, huyu tunamtaka, huyu hatumtaki, watuletee wanemtaka wao, wasituibie sisi mbele ya macho yetu, tumechoka.
Na Mrisho nani?
Mlisho Ndege, Mwananyamala Kisiwani.
Mkazi wa wapi? Mrisho, hebu tueleze tatizo ni nini mpaka jana mmeshindwa kupiga kura mpaka leo muda huu mko hapa. Tatizo ni nini?
Tatizo hapo ni wale waliotoka upande wa pili wakaja kwetu sisi. Sasa wale pale wanakuwa hawataki wapige kura.
Nani hataki, nyinyi wao?
Kuna vijana mmoja mmoja ndo kama hivyo, yule alojitokeza ndo pale hataki, lakini sisi wenyewe wa CCM wenyewe wa kitambo sisi tunataka wapige, haina shida.
Na mlipozungumza na viongozi wenu wanasemaje wao?
Viongozi hawana shida.
Mmezuiwa kupiga kura au nyinyi wenyewe mmegoma kupiga kura?
Sisi hatujazuiwa kupiga kura, ila kijana mmoja mmoja kama vile unavyomuona ndo kaita fujo hapa, ndo ikabidi viongozi watuhamishie huku tuje kupiga uchaguzi wetu kwa amani, tumalize shughuli imeisha.
Ila jana si mlishindwa kupiga kura, zoezi lilikuwa lifanyike jana. Vipi mpaka leo?
Kwa leo jinsi ninavyoona hapa leo linaweza likafanyika vizuri tu likaisha.
Asante.
Njoo
Haya. Unaitwa nani kaka?
Kwa majina naitwa Saidi Kihoma, Mwananyamala Kisiwani.
Saidi, mkazi wa wapi? Hebu tueleze Saidi, tatizo ni nini? Mmeshindwa kupiga kura jana mpaka leo mko hapa muda huu.
Huu uchaguzi ulitakiwa ufanyike jana, lakini changamoto mbili tatu zikatokea.
Changamoto zipi? Labda ukitufafanulia.
Changamoto zilizotokea, kuna wanachama wapya katika Chama cha Mapinduzi ambao walitoka chama cha upinzani wakaingia kwenye Chama cha Mapinduzi.
Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Katika Chama cha Mapinduzi kuna utaratibu wa kadi za kielektroniki. Wale wanachama wapya wamejisajili wakapewa control number. Kwa hiyo ni wanachama halali wa Chama cha Mapinduzi, lakini kasoro yao hawana kadi, lakini wana namba ambayo inawafanya wawe na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa katika tawi letu hili ambalo leo tunafanya uchaguzi, katika hili tawi kuna wanachama wale wa zamani ambao wanao wana kadi. Wale wanachama wenye kadi wamegomea uchaguzi kwa kusema kwamba hawa wanachama wapya hawana haki ya kuchagua wala kuchaguliwa.
Je, kwenye orodha majina yao yapo?
Kwenye orodha majina yao yapo na ni wanachama halali wa Chama cha Mapinduzi na control number wanazo. Sasa kutokana na hilo, akaja katibu wa wilaya, akaja akawapa elimu kama hawa wanachama wapya wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo katika uchaguzi huu wanaruhusiwa kufanya kumchagua au kuchaguliwa, na zoezi liendelee, na ikatokea ndio zilipoanza fujo hapo. Sasa wale wa zamani wanawataki hawa wapya wakisema kwamba hawana haki, lakini hawa wapya wana haki zote, ni wanachama halali na namba wanazo, control number, yani wamekamilika. Ndio zoezi kule limeshindikana baada ya kuleta fujo, ndio tumehamia CCM Mwinjuma, tuendelee na uchaguzi.